Kuna ombi la kukamilisha ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Malahala ambayo imekwama kwa zaidi ya miaka 5. Ninajua viongozi wa serikali wananisikia. Mheshimiwa DC, kwa nini hii hospitali imekwama? Hebu mpe mic.
Asante Mheshimiwa Rais, mimi nikushukuru kama ulivyosema, kazi zilizofanyika Muleba ni kubwa. Hiyo haijakwama, ni kwamba kuna magorofa mawili yako hapo. Kukwama kwenyewe walihitaji kiwanja, tumeshatenga kiwanja kipo, tulishakiweka pale cha kutosheleza. Ni kwamba kianzio Mheshimiwa Rais ndio kinafanya tusiweze kuendelea, lakini kuna gorofa mbili zenye gorofa moja moja ziko tayari zimekamilika, wanapanga watu wa MSD kwa ajili ya kuuza madawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ombi la hiyo hospitali ni kweli, ukituruhusu tuna hospitali tatu, lakini zote hospitali tatu ziko chini ya uongozi wa kanisa. Wanachozungumza hospitali ya wilaya ya kuwahudumia wananchi kama hospitali yao kupitia ofisi yako Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ukitubariki tu hospitali tunamalisha magorofa yale, tunaongezea mengine, hospitali inahamia kutoka Kaigara kwenda pale Malahala.
Kubariki, si umeshabarikiwa moja kwa moja ulipokuwa mkuu wa wilaya hapa. Sasa nataka Mheshimiwa mgombea ubunge na diwani, mtakapochaguliwa, hii ndiyo iwe ishu ya kwanza ya kuniletea. Tumejenga mahospitali mengi Tanzania, hatuwezi tukashindwa hospitali hii. Na kwako mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi anaponisikia, hili ndio liwe la kipao mbele kuanza kushughulikia hospitali. Tuna hospitali za misheni, lakini hizi hazituzuii sisi kuwa na hospitali za wilaya za serikali. Muleba oye! Muleba oye! Kuna kituo cha afya cha Kaigara kinazidiwa na wagonjwa kutokana na kukosekana kwa hospitali ya wilaya. Kwa hiyo hivi vyote viende kwa pamoja, kwa sababu watu wanataka hospitali ya wilaya wanaikosa, wanaenda kwenye kituo cha afya. Muleba oye! Lakini pia kuna kero kubwa ya kukosekana kwa mtaro wa kuongoza maji yanayotoka barabara kuu kwenda Buhimba. Nasema uongo ndugu zangu? Nasema uongo? Ambapo yanasababisha uharibifu mkubwa wa mazingira ikiwemo makorongo kuharibu mashamba na migomba na watoto kushindwa kwenda shule wakati wa mvua kubwa. Yaani korongo tu nalo limetushinda halmashauri. Wakati mnakusanya kodi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nataka hili tukishamaliza uchaguzi ndio liwe la kwanza kushughulikia. Na mheshimiwa mbunge na madiwani mtakapochaguliwa, hii isiwe tatizo. Korongo nalo litupe shida hapa Muleba. Hadi jamani, korongo hii kiwe kitu cha kwanza kukishughulikia tutakapopata madaraka. Kuna ombi la kukamilisha kipande cha barabara cha Kanyambogo hadi Nshamba kilomita 5.8. Ile ndugu zangu mniachie. Huyo kandarasi aliyetengeneza hiyo sehemu nyingine, tutaendelea na hiyo kilomita 5.8. Muleba oye! Barabara oye! Kuna upungufu wa nyumba na madarasa ya shule za msingi na walimu. Walimu tumeshatangaza kuajiri walimu wengine 13,000. Ni matumaini yangu walimu wa hapa Muleba waliokuwa nyumbani wataanza kuomba hizo nafasi ili waajiriwe. Tunaajiri 13,000.
Na katika kipindi kingine tulishaajiri walimu karibu 18,000. Tunafanya hivi ili kuboresha sekta ya elimu na kuifanya Tanzania iwe nchi ya uchumi wa juu. Kuna ubovu wa barabara wa Rutoro, Nshamba na Rulanda, Mubunda na ni za changarawe, lakini hazipitiki wakati wa masika. Nasema uongo ndugu zangu? Mheshimiwa mbunge, umesikia, utakapochaguliwa na mheshimiwa diwani, haya mambo hata kwa kutumia fedha za mfuko wa barabara road fund na fedha za TARURA, hii barabara lazima tuitengeneze kwa sababu makusanyo yake ni makubwa. Lakini kuna upungufu pia wa maji kata ya Biralo, Kagoma, Katoke, Nyakalanga, Muhutwe na Kibanga. Maji oye! Lakini pia kuna ombi la kusambaza umeme katika vitongoji 116 kati ya vitongoji 166 ambapo kwa sasa umeme upo zaidi kwenye vijiji. Kuhusu umeme, ndugu zangu wa Muleba, tulipoingia madarakani vijiji vilivyokuwa na umeme Tanzania nzima vilikuwa 2011. Katika kipindi cha miaka mitano tumesambaza vijiji 9,700 kwa takwimu za jana. Tanzania nzima ina vijiji 12,228. Ukijumlisha tulivyovikuta na vile tulivyovipeleka, maana yake vijiji vilivyobaki kuwekewa umeme ni 2,500 na ushe. Kama tumeweza kupeleka vijiji 2011 jumlisha na 9,570 na 700, samahani, hatuwezi tukashindwa vijiji 2,500 na ushe. Nataka niwaambie, na hii ahadi naitoa kwa uwazi kabisa, tutakapochaguliwa haitapita miaka miwili au mitatu, vijiji vyote vya Muleba vitakuwa na umeme, kwa sababu pesa zipo, nyaya zipo, nguzo zipo na watendaji wapo. Naomba mtuamini ili msije mkachagua watu watakao kuja kujifunza. Kazi ya uongozi haitakiwi kujifunza. Kazi ya uongozi unatakiwa kuwajali watu.